Vijana nchini wametakiwa kutumia ipasavyo fursa za ujuzi katika fani mbalimbali zitakazowezesha kujiajiri na kuajiri wengine badala ya kusubiri ajira kutoka serikalini. Wito huo umetolewa na taasisi ya Swiss Contact wakati wa mkutano na waandishi wa habari na kuelezea malengo ya mradi wa Skills for Employment Tanzania SET unaofadhiliwa na Ubalozi wa Uswisi. Akizungumza katika mkutano huo, mratibu wa mafunzo ya kiufundi kwa vijana kutoka Swiss Contact, Jonathan Ngonyani, amesema taasisi hiyo imezindua wiki ya maonyesho ya ajira na ujuzi kwa vijana yakilenga kuwaunganisha vijana na fursa mbalimbali za ajira na mafunzo stadi.
Tarajia kuwa na wiki ya maonesho ya vijana yanayohusu masuala ya ujuzi, fani pamoja na ajira kwa vijana ambayo kimsingi yameanza rasmi siku ya leo, siku ya tarehe 21 mwezi wa 7, na tunatarajia kuyatamatisha tarehe 27 mwezi wa 7. Na ndani ya matukio haya au maonesho haya yatatawaliwa na vitu mbalimbali ikiwemo masuala ya kiujuzi na fani, masuala ya ajira na kadhalika, lakini kutakuwa na mengineyo ambayo yatachagiza yakiwemo masuala ya kimichezo pamoja na burudani. Makuu ya kuwa na maonesho haya, cha kwanza ni kuongeza ufahamu kwa vijana juu ya ujuzi unaohitajika katika ulimwengu wa kazi na ajira, nikimaanisha ulimwengu huu wa kisasa. Lakini pia lengo la pili ni kuwezesha vijana kuwasiliana, kujadili ana kwa ana na wataalamu, wafanyabiashara, waajiri mbalimbali wenye uzoefu. Kwa tutakuwa na wadau ambao wana uzoefu wa kutosha kuhusiana na masuala ya ajira na fani, ambapo watapata nafasi au vijana wetu ambao tunawalenga watapata nafasi ya kusikia kutoka kwao moja kwa moja, lakini pia watapata nafasi ya kuwa na mijadala ya moja kwa moja. Lakini tuna lengo la tatu, kutoa nafasi kwa vijana kuelewa namna taasisi za kifedha zinavyofanya kazi na namna ambavyo vijana wanaweza kuzitumia fursa mbalimbali zinazotokana na taasisi hizo za kifedha. Hii kwa ajili ya kuona namna gani wanaweza kupata mitaji au kuboresha mitaji midogo ambayo wako nayo. Na lengo la tatu, la nne na la mwisho ni kuwezesha vijana kuelewa namna mradi wa Skills for Employment Tanzania SET ambao uko chini ya ubalozi wa Uswisi, namna gani unafanya kazi, lakini na namna gani vijana wanaweza kuingia katika fursa ya kushiriki katika mradi huo. Kwa hiyo
Kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Iringa, afisa vijana Atilio Mganwa amesema kuwa vijana ni kundi kubwa na nguvu kazi ya taifa, hivyo kushiriki kwao kikamilifu katika maonyesho hayo ni hatua muhimu ya kupunguza utegemezi katika jamii.
Kwamba hii ni fursa kwao na waweze kujitambua kwamba wao ni sehemu muhimu sana katika maendeleo ya mkoa wa Iringa na ni sehemu muhimu sana katika maendeleo ya taifa, kwa sababu wao ni kundi kubwa, lakini ni kundi muhimu, ndio nguvu kazi kubwa ya taifa. Kwa hiyo tunategemea kwamba kupitia mafunzo haya yatawaongezea uwezo wa ufanisi katika kutekeleza majukumu yao mbalimbali ambayo yatawapelekea kujiongezea nafasi za ajira, lakini pia kuongeza ujuzi wa namna ya kubuni na kuplani mambo mbalimbali yanayoweza kuwasababishia uweze kujitengenezea ajira na kuweza kuajirika pia. Nitoe wito pia kwa wadau mbalimbali wa vijana, lakini na vijana wenyewe, kwa mfano kwenye taasisi mbalimbali kama vyuo vikuu, haya mafunzo muone pia na ninyi kwamba yanawahusu, kwa sababu ukimaliza vyuo pamoja na kwamba utatafuta ajira, lakini kumbuke kwamba unaweza ukataka uwe na skills ambazo zitakusaidia uweze kujiajiri. Kwa hiyo niwaombe mshiriki kikamilifu sana kwenye haya maonesho, lakini kwenye shughuli mbalimbali ambazo tunawaalika muweze kushiriki kwenye maonesho haya.
Mwakilishi wa vyuo vikuu mkoani humo Eric Kisanga kutoka Chuo Kikuu cha Iringa pamoja na Ali Suleiman ambaye ni katibu wa umoja wa bajaji manispaa ya Iringa wamehimiza vijana kujitokeza kwa wingi na kutumia fursa hiyo kutangaza kazi zao na vipaji vyao.
Kwa kuweza kuwa mbunifu na kupata maarifa mbalimbali ambayo ni ujuzi, tunaweza sisi kama vijana tukajikwamua kwa kuleta vitu mbalimbali katika masoko tuweze kuviuza pasipo kusubiri kuajiriwa, kwa sababu tunapohusianisha ujuzi wetu pamoja na masomo yetu tunaweza kuleta vitu mbalimbali na kubuni vitu kutokana na vitu tulivyosoma darasani na kuchanganya na ujuzi Tuweze kuleta vitu kwenye masoko na kuweza kuuza, na ujuzi huu unaweza kupatikana kwa wadau mbalimbali ambao watakuwepo katika siku hiyo ya tamasha.
Naomba madereva bajaji, bodaboda wote wajumuike. Hii fursa imekuja Iringa, lakini pia Iringa iko Iringa mjini hapa hapa, haiko mbali. Na kama shughuli itafanyika Mwembetogwa ni hapa hapa mjini. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba sana vijana wa bajaji wengi nimewapa vipeperushi, lakini pia wafike bila kukosa, wasitoe lawama mtaani kwamba waje wenyewe wajionee fursa, nadhani zitakuwepo. Na sisi kama ofisi ya bajaji tunashukuru sana kutuletea hii fursa, tutaepukana na changamoto hizi ndogo ndogo.
Maonyesho yanaratibiwa na Swiss Contact kupitia mradi wa SET na kufadhiliwa na ubalozi wa Swiss, ikiwa ni sehemu ya mpango kuwezesha vijana kupata ajira kupitia mafunzo ya vitendo na ubunifu.